Tumekuja kutimiza agizo la Mheshimiwa Waziri la kuhakikisha kwamba tunakupatia hati mapema iwezekanavyo. Na hilo agizo la Mheshimiwa Waziri lilitokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli. Na hii inaonyesha namna serikali hii ilivyo sikivu. Maelekezo hayo ilikuwa kwamba tuhakikishe kwamba wewe ndio unapatiwa hati kutokana na mgogoro ambao ulikuwa wa miaka mingi isiyopungua 20. Hongera sana, leo unaipata rasmi.
Kwa hiyo leo hii baada ya maelekezo hayo, kamishna wa ardhi dada yetu Shamim Hoza akishirikiana na viongozi wengine ameshakamilisha taratibu za msingi zote za utoaji wa hati hii. Na jana nilikuja naye hapa na leo pia nimekuja kwa ajili ya kumkabidhi hati yake yenye jina la Elizabeth Mshimba Mwanja, si ndio bibi? Ndio jina lako eh? Hii ndio ambayo inakufanya uonekane eneo la kwako. Itunze, uisimamie, uhakikishe kwamba matapeli au wajanja wajanja wasikuingilie katika eneo lako. Sawa bibi yangu eh? Hii ni mali yako umepewa. Utoe kopi ziwe nyingi, peleka kwa watoto wako sehemu mbalimbali kama ulivyofanya vile vingine, ili mtu ambaye anataka kuingilia ile eneo tumshuhudie kikamilifu. Asante sana. Okay. Unajua kusoma? Wameandikwaje? Mwanja ambao ni nani? Haya, basi naomba kwa heshima hiyo umshukuru Mungu, lakini umshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine.
Mheshimiwa Rais Magufuli, baba umenitoa mbali sana kweli, nakushukuru. Unajua wanyonge, wajua wana wajane, unawaelewa bana Rais. Ninakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kusijua, sikujua kuwa nitakuwa leo nikabidhiwe hii. Ni upendo wako baba, uliponiona kilio changu baba. Na kushukuru. Mungu akubariki, akuzidishie baraka, akupe uwezo wa kufanya katika rais kuu, uendelee na urais wako. Hata kama kuna adui anakuja mbele yako, ashindwe na rejea kwa jina Yesu. Kama kuna mmoja anasema kwa kuwa unafanya asiyependeza, Baba Mungu atakusaidia. Tutakuomba, tutaomba sisi wanyonge usaidiwe, uendelee na urais baba. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana, sikuelewa, sikujua baba. Mheshimiwa Lukuvi, ulipotumwa na kweli nashukuru ulipoelekea ukaja mpaka kwangu, mpaka ukaingia hapa kwa mnyonge. Sikutegemea, kwani kwa uwezo uliposukuma na Mungu ukaja hapa ukaniona unyonge wangu. Naomba uendelee na kazi yako kwa imani na upendo wa Mungu, ndio tutakuombea utapotembea popote. Kama kuna adui anakufuata nyuma, kuna nani? Hakuna lolote. Kwa jina la Yesu watashindwa na watarejea kwa jina la Yesu. Amina. Diwani wetu Juma Taibu, kweli nilikwenda kwake nikalia machozi na machozi yangu yakasikia kwa uwezo wa Mungu. Naomba hata yeye kweli, naomba katika udiwani aendelee sana mpaka apate tena wengine kubwa zaidi ya hayo. Unaomba rais umpe cheo kikubwa kwa upendo wako Bwana Rais. Nashukuru kwa yote Bwana
Amina.
Rais sana kwa jinsi waliponipata nipata hii haki yangu kwa juu yake Rais Magufuli. Nakupa asante Rais Magufuli, ninakushukuru sana. Basi kwa kweli umenitoa machozi, umenifuta machozi, maana nilikuwa niko mbali sana, lakini kwa kujua wanyonge ulipotujua Rais Magufuli, sijui nitasema nini. Nashukuru kweli uliponipata hii hati niliyopewa mkononi, sikutegemea, lakini kwa uwezo wako mnanihimu Rais wangu Magufuli, nakushukuru. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, akupe neema, chochote unachotafuta Yesu akupate, na urais uendelee nao kutujua sisi wanyonge.
Mimi ni mchungaji Abimaeli Lema. Nilipohamia hapa ambako alikuwa anaishi shangazi yangu, nilimkuta huyu bibi. Nikajenga hapa, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Wizara ya Elimu. Siku zote nikija nyumbani nilikuwa namkuta huyu bibi. Ndio nikasikia kwamba ati anaondolewa kwenye kiwanja chake ambayo simtambui mtu mwingine yoyote isipokuwa huyu bibi. Tumekaa hapa, amekaa na shangazi yangu miaka yote hii.
Mpaka shangazi yangu akarehemika, lakini bibi yupo pamoja nasi. Na mimi niliahidi kwamba mimi nitasimama pamoja naye kwa sababu najua kiwanja ni cha kwake, sio cha mtu mwingine yoyote. Mimi nina furaha sana kwamba nimeona akikabidhiwa hiyo hati miliki yake, na nimeiona, na namuomba kwamba asiache hapa ndani kwake, kwa sababu wajanja watamuibia. Aifiche. Kuna sehemu za kuweka hati ambako zinaweza kutunzika.
Unaitwa Mzee Ramadhani Hamisi Tarimo. Baada ya manyanyaso ya miaka 22 ya Mama Elizabeth Mshimba, baada ya kiwanja chake 108 kupimwa na kutorudishwa jina lake la Elizabeth Mshimba, ikarudishwa jina la Eliakunda Msuya. Lakini baada ya kilio chake na Mheshimiwa Rais wa nchi hii John Pombe Magufuli kuona, kwa sababu yeye ni msikivu kwa wananchi wake na mtetezi wa wanyonge kwa wananchi wake, baada ya kusikia kilio hichi alimtuma waziri mwenye dhamana ya ardhi Mheshimiwa Lukuvi. Kwa hiyo tumshukuru Rais jemedari wetu kuwa ni msikivu na anajua unyonge wa wananchi wake. Rais wa awamu ya tano, leo hii tumeshuhudia mama amepewa kiwanja chake. Lakini tunao maombi sisi majirani, tunamuomba sasa, kutokana mama huyu miaka 22 alikuwa na nguvu iliyopita, sasa amechoka, nguvu ile ya kupata uwezo wa kujijenga ni mgumu. Kwa hiyo tuna haki ya serikali yetu na taasisi husika kuweza kumsaidia huyu mama kumjengea, na yeye atakuwa amepewa room zake tatu. Room zingine zote zitakuwa zinalipiwa kodi, na kodi ile inakwenda benki mpaka gharama za ujenzi zitakuwa zimekamilika, mama anabaki na nyumba yake. Hilo linawezekana likisimamiwa na rais wetu Mheshimiwa Magufuli. Hayo ndio maombi yangu mimi mzee ambayo tumekuwa naye huyu mama kwa muda mrefu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Hatibu Juma Mfinanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Fonga, kata ya Pasua. Kwa kweli nimepata faraja kubwa sana tangia siku ile nilipomuona waziri wa ardhi alipofika mahali hapa kwa ajili ya kutetea huyu mama Elizabeth Mshimba. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa na uzuri sikuwepo, lakini waliponipigia simu nilipata faraja kubwa sana. Namshukuru Rais sana, amefanikisha huyu mama kupata amani na furaha. Na tangu siku ile walipofika hapa aliponiambia, mimi mwenyewe nilimshukuru Mungu. Akasema tumepata rais mzuri ambaye akipata hoja ya mtu anaifanyia kazi saa hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru sana rais. Namshukuru rais na timu yake. Namshukuru sana Waziri Lukuvi kwa heshima yake ambaye ameamua kutoka huko mpaka kuja mahali kama hapa kumtetea huyu mama. Lakini lingine la mwisho nimshukuru pia Diwani Juma Raibu, maana pia kama sio yeye kuona uchungu huu na hata rais asingejua. Kwa hiyo kijana huyu ni kijana ambaye kimtazamo wa kawaida watu wanaweza kumdharau, lakini mimi kama mimi nasema ni viongozi ambao wanatakiwa kupushiwa kuwa mstari wa mbele, kwa sababu rais wetu anapenda sana wanyonge, rais wetu anapenda sana kujali watu wa chini. So unapomuona kiongozi anatetea mtu wa chini bila kujali maslahi, huyo ni kiongozi mzuri.
Okay, mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani mstaafu wa kata ya Bomambuzi, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa na mkutano mkuu wa CCM taifa. Kama mnavyoona leo tuko kwa Bibi Elizabeth Mshimba ambaye ni mwananchi mwenzangu ambaye alikuwa anadhulumiwa haki yake ya kiwanja namba 108 kata ya Pasua manispaa ya Moshi. Lakini tuseme kwamba wako baadhi ya viongozi, wako baadhi ya wanasiasa, wako baadhi ya wananchi bado hawajajua maendeleo, bado hawajajua msimamo wa serikali ya awamu ya tano. Mimi niwaombe, Mheshimiwa Rais Magufuli amejipambanua kwa kusaidia wanyonge, kuokoa wanyonge. Na leo hii tunaona Bibi Elizabeth Mshimba tayari amekwisha kukabidhiwa hati yake, title deed, ambayo kwa muda mrefu alikuwa amedhulumiwa, alikuwa amenyang'anywa, lakini leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli akishirikiana na viongozi wenzake, Mheshimiwa Waziri Lukuvi na wengine, amekabidhiwa hati yake ya nyumba. Nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kupambana na shida za watu, lakini pia niendelee kuwaomba wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma waendelee kufanya kazi kwa mujibu wa sheria bila kuangalia mtu wala dini. Watu wote wana haki sawa katika maendeleo, lakini pia katika masuala ya kisheria. Tunashukuru sana kwa hili lililotokea leo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Waziri na Kamishna wa Ardhi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kumpatia bibi huyu hati yake ya nyumba ambayo ilikuwa imedhulumiwa kwa miaka 22 iliyopita.